Yake kama mchungaji ana kundi la watu 100, ukigawa kwa 11, 100 gawa kwa 11, tufanye hata ugawe kwa 10. Kundi la watu 100 una watu 10 peke yake waliokaa vizuri na Mungu wao, wanaompendeza Mungu. Kwa hiyo asilimia 11 ndani ya kundi lolote, hata kwangu kule kwenye kanisa ninalochunga, na mimi ni asilimia hiyo hiyo, hata hapa ni asilimia 11 ya kundi. Yaani unachukua audience unagawa kwa 11. Hao ndio walau wanaelewa elewa na wanatembea vizuri kidogo, unaona kuna uhai, unaona kuna uhai, unaona kuna uhai, lakini 89 wako nje. Hii evolution huwezi kuikataa, kwa sababu utaikataaje na wakati inaonekana wazi? Huwezi kuikataa. Na ninaposema tathmini hiyo, sina maana nimetunga, ni tathmini ambayo tunaipata kwa wale wanaotathmini kanisa duniani, ndio wanaotutumia kwenye taarifa tunaipokea. Haleluya! Mbona hausemi amina nzuri? Somo letu nimesema ni hatua kuu za kurudisha nini? Viwango vya kiroho. Viwango vya kiroho. Viwango vya kiroho ndivyo vinavyotakiwa. Hivyo ndivyo tunavyotaka. Hatutaki kitu kingine, tunataka viwango. Hivyo unafikiri haya maji kwa nini yanauzwa shilingi 500? Hivi ukienda bombani kununua maji wakakujazia humu, wakakuuzia 500, utanunua? Hautanunua. Una uhakika? Kwa nini usinunue na wakati chupa hii inauzwa 500? Haya 500 utanunua? Unanunua, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu yana muhuri wa TBS, yamepita kwenye viwango. Chupa kubwa shilingi 1000 unatoa, una amani. Lakini unaonaje umeenda kununua maji bombani, au msomba maji anayeuza maji anapitisha mabomboni hayo ya 1000 moja ambayo tunanunua, naye anapitisha ameweka maji yake, alafu anasema jamani, maji 1000. Utabeba? Kwa nini usibebe na wakati yote ni maji? Haya yanabebwa kwa sababu ya viwango yaliyopitia. Kwa hiyo unaridhika na hiyo bei, lakini yale pia yanakuwa bado hayajawa kwenye viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo hata maisha ya kiroho pia, ili umpendeze Mungu lazima uwe na viwango, na tunazo hatua 5 au njia 5 au kanuni 5 za kurudi kwenye viwango. Anayetaka viwango nisikie akisema amena, na Bwana akurudishe kwenye viwango vinavyotakiwa kwa jina la Yesu. Kama unampenda Bwana nisikie amina kubwa yenye nguvu nyingi sana. Haleluya, haleluya. Kurudi kwenye neno, kurudi kwenye Biblia, rudini kwenye Biblia, rudini kwenye Biblia, rudini kwenye Biblia. Weka muda na Biblia. Wamama unashika nyanya kila siku, unashika nyanya, unashika mwiko kila siku kwa ajili ya kuandaa chakula, unashika dekio kila siku. Biblia imezidiwa na dekio, kila siku una dekio, unadeki nyumba, lakini unajua kusoma na kuandika. Biblia inakushinda kutenga muda kwa ajili ya kuangalia mambo yanayotakiwa. Hali ni mbaya sasa hivi, hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali ni mbaya juu ya kanisa la Tanzania. Sijui tutaponaje, tumeliacha neno. Watu wamekataa neno la Mungu. Neno linasema tuwaendee watu majumbani, tuwaambie habari za Yesu. Watu wamekataa Neno linasema tuwe waaminifu, watu wamekataa. Neno linasema tuabudu ibada zote, watu wanadonoa ibada, wanakuja kwa kuchagua. Waebrania inasema msiache kukusanyika pamoja, msiache. Lakini leo watu wameacha. Kwa nini wameacha? Ni kwa sababu viwango, hawana viwango. Mtu mwenye viwango utamuona ana muda na Biblia. Kitu namba moja hiki. Kulingana na muda, nataka nijiandae kwa ajili ya kuhitimisha siku 8 leo pale nje. Naomba tuende jambo la pili. Tuende jambo la pili. Tuende jambo la pili. Tusavei kitabu chetu. Tusavei kitabu chetu. Tusavei kwenye kitabu chetu mstari wa 11 hadi wa 20 unazungumza jambo lingine. Mstari wa 11 hadi 20 unaongea jambo lingine. Mstari wa 11, ikawa mfalme alipokwisha kuyasikia maneno ya kitabu hicho cha Torati, alirarua nguo zake. Mfalme akamwamuru Hilkia kuhani na Ahikamu mwana wa Shafani na Akbori mwana wa Mikaya na Shafani mwandishi na Asaya mtumishi wa mfalme akasema, Shafani mwandishi akasema, enendeni mkamuulize Bwana kwa ajili yangu. Sikiliza vizuri, neno kumuuliza maana yake hapo ni kuomba. Unanisikia wewe? Punga mkono kama tuko pamoja. Nasema ubarikiwe kama unanielewa. Enendeni mkamuulize Bwana kwa ajili yangu, kwa ajili ya watu hawa na kwa ajili ya Yuda yote, katika habari za maneno ya kitabu hiki kilichoonekana, kwa kuwa hasira ya Bwana, neno hili linaniuma, hasira ya Bwana ni kubwa aliyotukasirikia, kwa sababu baba zetu hawakuyaangalia maneno ya kitabu hiki kufanya kama hayo yote tuliyoandikiwa. Biblia inaendelea kuongea jinsi Hilkia wanavyochukua hatua. Jambo la pili ni kurudi kwenye maombi na toba. Prayer and repent. Repent and prayer. Toba na maombi. Toba kwa ajili ya nini? Tumekaa nje ya viwango. Unapokaa nje ya viwango haumpendezi Mungu, na ukikaa nje ya viwango utaishi chini ya viwango. Na maisha ya kiroho, ukiishi chini ya viwango lazima hautampendeza Mungu. Mnanisikia? Mnanisikia? Wewe unasema amina. Amen. Kurudi kwenye magoti. Hapa maombi ya toba ni ya aina mbili yanayotakiwa. Moja, tarrying prayer, maombi ya kukawia. Maombi ya kukawia ndiyo yanayozungumzwa hapa. Waliingia kwenye maombi ya kukawia. Maombi ya kukawia. Kukawia ni kufanyaje? Maombi ya kukawia ndiyo yaliyozaa uamsho wa wokovu hapa Tanganyika kipindi hicho. Alikuja missionary mmoja anaitwa Podia, aliambatana na mtu mmoja alijulikana kwa jina la Bibi Brown Spice pamoja na mke wake na wengine wawili, jumla ilikuwa watu 6. Wakaingia hapa Igare Mbeya, nimeenda mpaka pale Igare kwa ajili ya kufanya survey ya kuandika kanisa la kweli ni lipi. Naandika kitabu kinaitwa Kanisa la Kweli ni Lipi, ili kutoa tafsiri ya ibada za kanisa la kweli na ibada za kanisa ambalo limeshakengeuka, limetoka kwenye kweli. Ilibidi niende pale Igare kufanya survey. Nikafika pale milima ya Rungwe kwa ajili ya kuangalia pale ambapo wokovu umetoka. Huyu baba alipokuja Ndiye aliyeanza haya maombi ninayokuambia hapa sasa hivi. Alifika akaweka nia. Kwanza alianza kufanya.